Naitwa Mohamed Fakhi Hatibu, nafasi ya ulinzi JKT Tanzania 2018 2019. Soka letu kivyetu vyetu. JKT Tanzania tunabadili mchezo.
JKT Tanzania ni kwamba imebadilika jina. Msimu huu tumekuja kwa jina la JKT Tanzania, lakini wachezaji uwezo wao unazidi kukua, lakini asilimia kubwa na wengine ni wale wale. Kwa hiyo ni jina tu limebadilika, lakini timu bado iko imara.
Kipindi hiki kwa timu ya JKT Tanzania itakuwa sio kipindi cha maneno zaidi, ni kipindi cha vitendo zaidi, na naamini kila timu tutakayokutana nayo tuna mategemeo makubwa ya kupata matokeo ya ushindi. Kwa sababu timu ni nzuri, tumesajili vizuri na wachezaji ni wazima, hakuna ambaye ana injury.
Unajua hii ligi ambayo tunakwenda kushiriki sasa ni kwamba inakwenda mikoa karibu yote. Kwa hiyo sasa ni vyema tukapata ladha ya mikoa tofauti tofauti, nikiwa namaanisha kwenye swala zima la hali ya hewa. So unajua Dar es Salaam ni joto. Kwa hiyo tumekuja kuona kwenye baridi itakuwaje na tutahama tena hivyo hivyo. Lakini kikubwa ni katika tu maandalizi yawe mazuri kwa wachezaji.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangia tumeanza kambi mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri sana. Wachezaji wako vizuri, hatuna matatizo, sio injury, sio nini, wote wako safi. Tuna training asubuhi na jioni. Na mazingira yenyewe ya huku yalivyo kama mnavyoona, hali ya hewa iko vizuri kabisa. Kwa hiyo tunategemea kufanya mazoezi vizuri ili tuweze kupambana na hii ligi kuu ya Tanzania bara ambayo msimu huu ni ngumu sana.
Ushindani ni mkubwa katika msimu ambao unakuja, sababu mimi kama mshambuliaji nahitaji kuonyesha thamani yangu katika nafasi yangu. Ili niweze kuonyesha thamani yangu lazima niwe mfungaji bora. Na hata ambao wako hapo pia wanataka nafasi kama ambao nahitaji mimi. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana. Tutapambana kadri ya uwezo wetu, kila mmoja katika nafasi hiyo na anaweza kuibuka kidedea.
Timu ni nzuri mno kiasi kwamba mwalimu atapata kazi kuipanga, lakini wachezaji kwa mmoja mmoja na kwa uwezo wa kimchezo, uwezo binafsi, wachezaji wako vizuri sana.
Kwa upande wa usajili, safari hii JKT Tanzania tumesajili wachezaji wazuri, namaanisha kutoka katika timu nzuri ambazo zimeshiriki ligi kuu ya msimu uliopita, akiongozwa na Mwinyi Kazimoto ambaye tumemchukua kutokea Simba. Kwa hiyo huyo ndo atakuwa kiongozi. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri. Ndio. Kwa hiyo kwa upande wa usajili tumesajili kutoka timu tofauti tofauti wachezaji 12.
Tumeongeza Mudifaki, tumemuongeza Mwinyi Kazimoto, tumemuongeza Kapama kutoka Ndanda, tumemuongeza huyu anaitwa Mohamed Simba ni Aguero, ni timu alikuwa anacheza timu ya daraja la kwanza ya Polisi Tanzania. Alafu vile vile ni hao wengine ambao tu walikuwa wakokozi wamerudi.
Binafsi naona kwanza ni ligi ngumu, kwa sababu kwanza kama unavyojua timu zimeongezeka kwenye ligi na mzunguko unakuwa ni mrefu kidogo. Lakini kwa kuiona na kuona jinsi ambavyo wachezaji wanapokea maelekezo kutoka kwa mwalimu, naiona ni timu ambayo iko imara, inakwenda kufanya jambo ambalo itakuwa imefundishwa kwa kipindi chote hiki ambacho ipo kambini. Kwa hiyo binafsi naona ni timu ambayo iko imara, ingawa timu zote ziko imara ndio maana zimeingia ligi kuu, lakini JKT Tanzania kwa sasa iko imara zaidi.
Maandalizi ukiyafanya vizuri siku zote ndio unategemea utavuna ulichopanda. Mimi naamini kama unavyosema timu sasa hivi safari ni nyingi mno. Kuna huko timu zimeongezeka mpaka Musoma sasa hizi tunaenda, lakini kwa jinsi kikosi tulivyokisajili ni kikosi kipana sana. Mimi naamini hakutakuwa na nani sana, labda matatizo yatakuwa makubwa sana, hapana, yatakuwa ya kawaida tu, ambayo mimi naamini wachezaji wote tuliosajili wako 29, wote ni wazuri. Humo humo tuna wachezaji ambao ni under 20 wako watatu. Kuna Kevi Nation, kuna Rashidi Chambo, Saidi, ambao wote hao tumewaweka moja kwa moja, tunaondoka nao moja kwa moja, yani timu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini tutaweza.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Mimi tokea nijiunge na timu hii ya JKT Tanzania maendeleo yangu ni mazuri sana, kwa sababu tokea nilivyokuja na sasa hivi hapa ni msimu wa tatu nipo nao katika timu. Na maendeleo yangu ni mazuri sababu tokea nilivyokuja na tumeshika daraja la kwanza na nimeshuhudia nikiwa mimi mfungaji bora daraja la kwanza nikiwa katika timu hii ya JKT Tanzania. Kwa maendeleo yangu ni mazuri. Kwamba tunacheza mpira kwamba sio kwamba anacheza mimi, tunacheza timu, ikishinda ndio inashinda timu, sishindi mimi. Kwa tuna upendo mzuri katika pitch.
Mimi nawaambia wategemee mazuri tu kama walivyotegemea daraja la kwanza kuweza kuwapa tumaini, kwa sababu mimi ni mchezaji mpya ambaye nimesajiliwa safari hii, nimerudi timu. So naamini naweza kupambana na kuleta ushindani, kuiweka timu hii katika nafasi nzuri kabisa na kufikia katika malengo yao ambayo wamejiwekea.
Kwa imani ya kwamba maandalizi ambayo yanafanyika mpaka sasa, matumaini yapo. Yapo kwa asilimia kubwa tu.
Mimi nachowaambia tu mashabiki wetu waendelee kutusapoti kama vile wanavyotusapoti viongozi wetu. Yaani mashabiki waendelee kutusapoti. Mimi naamini kwa kikosi tulichonacho tutafanya vizuri.
Mashabiki tunao. Mashabiki tunao, kama unavyojua hii ni taasisi kubwa. Kwa hiyo mashabiki kwanza wanasema kwenye biashara kuna soko la ndani. Kwa hiyo kwa upande wa soko la ndani, mashabiki wa ndani sisi wapo wa kutosha.
Mimi nahisi jina tu tofauti, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo vimeongezeka kabla tulivyokuta mwanzo ambavyo vilikuwa vizuri vimezidi kuboreshwa zaidi na kuweza kuwekwa katika ubora zaidi. Mwanzo ilikuwa JKT Ruvu, sasa hivi JKT Tanzania. Naamini jeshi lote laangalia kwa jicho moja JKT Tanzania na kutupa matumaini nini tutafanya na kutukabidhi labda mikoba yao, nini tufanye, nini wategemee. Naamini wategemee mazuri tu kabisa.
Mashabiki wa JKT Tanzania mimi nachoahidi kwamba wazidi kutusupport, maendeleo ya timu yako vizuri sana. Na wawe na imani na sisi sababu tunategemea kufanya vizuri sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sababu wenyewe wanaiamini timu yao na mimi nazidi kuwaaminisha kwamba waweze kujitahidi na kujitokeza katika timu yao kuipa support. Malengo yako vizuri na atapata matumaini mazuri na matunzo yote yatakuja vizuri. Watapata wanachokihitaji.
Kwa kuwa uwanja wetu bado ni mpya, kwetu itakuwa ni changamoto kidogo, kwa kuwa bado uwanja haujazoeleka, lakini kwa matokeo ambayo yatapatikana kwenye mechi za awali zitapelekea mashabiki wetu waweze kutuunga mkono kwa kiwango cha kutosha, na hiyo changamoto itakuwa ni ya muda mfupi. Baadaye tutarudi, tutasimama.
Mashabiki huwa wanavutika na kitu kizuri. Sasa na sisi tunaamini ya kwamba tunafanya kitu kizuri, tunaenda kufanya kitu kizuri kwenye msimu huu. Kwa hiyo nina imani ya kwamba tutavuna mashabiki wengi kutoka kwenye timu tofauti tofauti.
Inawezekana, inawezekana kabisa. Sababu hamna kinachoshindikana kama mnaamua, inawezekana.
Sasa niwapongeze Azam TV kwa hiki ambacho mmeanza kukifanya msimu uliopita, lakini mpaka sasa mnaendelea nacho, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda at least waone mwanzo ukoje, hii ligi na hamasa kiasi gani. Kwa hiyo mtu kama ataona mechi ya kwanza imekuwa na hamasa hivi, mechi ya pili atakuja, atakuja, atakuja. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki watakuwa wanakuja viwanjani baada ya kuona at least kwamba kuna kitu kinafanyika kwenye timu zetu ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo tu niseme kwamba Azam TV niwapongeze kwa hili. Yaani imetoa hamasa. Tumeona msimu uliopita. Imetoa hamasa kwa watu kuja viwanjani kwa sasa.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.